Haleluya. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Haleluya. Basi baada ya hapo tunaanza somo letu linaitwa Acha Jitoe ili ulete ukombozi. Acha jitoe ili ulete ukombozi. Kanuni hii inafanya kazi katika hali au maisha yote ya binadamu. Ushindi wako, ufaulu wako katika masomo, katika biashara, katika kazi, unategemea umeacha nini, umejitoaje katika hilo ili ukombozi upatikane. Kuna vitu ambavyo kama hautakubali kuviacha, kama hautakuwa tayari kujitoa, nuru ya ukombozi, njia ya mafanikio haitapatikana, haitatokea kwenye maisha yako. Kuna vitu lazima uviache. Yesu akaacha mbingu, akaacha utajiri, akaacha ufahari wote aliokuwa nao, alafu akaja duniani, akajitoa muhanga, kajitoa maisha yake, kajitoa kuchekwa, adharauliwe, akajitoa. Ndipo akazalisha ukombozi. Ndipo akazalisha ukombozi. Baada ya kujitoa akazalisha ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuone maandiko machache sasa. Tuone maandiko machache yanayoonyesha jinsi ambavyo tumeagizwa tuache. Mathayo sura ile ya 19. Mathayo sura ya 19 ule mstari wa 29. Mathayo 19:29 tunapewa maagizo ya kuacha ili yaweze kupatikana matokeo yanayofuata ya kujitoa na mpaka kufikia mahali pa kuleta ukombozi. Katika Mathayo 19 na ule mstari wa 29 anasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Kuacha kitanda, kuacha faida yako, kuacha fedha zako, kuacha chochote, kuacha chakula. Unaingia kwenye mfungo, kwenye swaumu, unaacha kwa ajili ya Yesu. Unaacha vitu kwa ajili ya Yesu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano tutalitimiza agizo hilo. Tutaacha, tutajitoa. Utajitoa muhanga, utajitoa kudharauliwa, utajitoa kuchekwa, utajitoa. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema kuhusu kujitoa. Toeni miili yenu iwe dhabihu mbele za Mungu. Hiyo ni sehemu ya kujitoa. Lakini waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya 3 na ule mstari wa 16, Yesu alipoacha alijitoa. Tunapoacha pia tunapaswa kujitoa. Sio kuacha alafu tumeganda mahali tulipo, lakini tunapaswa kuchukua hatua ya kujitoa.
Kuna vitu vinavyofanyika vinavyoashiria kujitoa. Anasema hivi mstari wa 16, waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi tunajitoa uhai, tunatoa fedha, tunatoa mali, tunatoa muda, tunajitoa mambo kadha wa kadha ili kusababisha ukombozi. Kupitia yeye kuacha kwake na kujitoa kwake, anasema alifanyika kuwa maskini kupitia hivyo ili sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kupitia hivyo sisi leo tunaingia kwenye mafanikio ni kwa sababu ya kujitoa kwake, kuachia kwake yale ambayo kwake yangelikuwa faida yatuletee faida sisi au ukombozi sisi. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo bila kujitoa kwake tusingeliweza kufikia mahali tulipo sasa. Tunaacha, tunajitoa, tunazalisha njia ya ukombozi, njia ya mafanikio. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo haikwepeki katika nyanja za maisha ya mwanadamu, katika huduma za kiroho, katika kuwaleta watu kwa Yesu, bila kuacha kazi zako, biashara yako, mambo yako, bila kuacha ukajitoa kuwafuata watu, kuwatafuta watu, haiwezekani watu waokolewe. Lazima kuna kuacha, kuna kujitoa ili kusababisha ukombozi. Huwezi kuganda tu pasipo kufanya lolote ili usababishe ukombozi. Lazima kanuni hii ifanye kazi kuleta ukombozi kwa watu. Utafunga, utaomba, hiyo ni hali ya kujitoa. Baada ya kuwa umeacha, unajitoa, alafu matokeo yanakuwepo. Tutakwenda kujifunza hasa kanuni za uvuvi bora, ili tuweze kuwafikia watu katika njia sahihi zinazoleta ukombozi kwa watu. Mambo gani yanayofanyika hasa kuleta usahihi na ufanisi wa kuwafanya maelfu, mamia, makumi waweze kuingia katika njia hii ambayo wewe umeingia kwa gharama iliyotumika kuanzia Yesu msalabani. Lakini kuna watu ambao wametumia gharama pia, ambao wamekuombea sana mpaka kufika mahali ambapo umefika mahali pa kuokolewa. Usifikirie kwamba ni bahati nasibu, lakini kuna watu wamefunga, kuna watu wameombea mikutano, kuna watu wameombea wilaya, kuna watu wameombea maeneo, kuna watu wameombea vyuo, wamefunga na kuomba, wametumia gharama, michango yao mbalimbali mpaka mahali hapo ulipookoka. Mwingine anasema tu mimi nimeokoka tu mwenyewe. Hakuna anayeokoka mwenyewe, hayupo duniani. Hakuna anayeokoka mwenyewe. Kuna vitu vimetumika, kuna nguvu imefanyika kusababisha ukombozi ulio ndani ya maisha yako.
ndani ya mwili wako mpaka umepata uponyaji, mpaka umepata wokovu. Kuna vitu vimefanyika, kuna gharama imetumika. Sasa kanuni hizi ndizo ambazo zinahusika hasa kuwafikia watu na kuwaleta kwa Yesu. Moja ya kanuni ni maombi. Kanuni kubwa ya kwanza ni kuomba kabla ya kushuhudia na baada ya kushuhudia. Yohana 6:44 anasema Yesu akasema, mtu haji kwangu asipovutwa na Baba yangu. Maana yake kiroho ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayehusika kumvuta mtu ili aje kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye anaamua kuokoka tu kwamba bila mvuto wa rohoni, bila kitu kinachomkereketa na kumpeleka aidha kwenda kuokoka, kuongoza sala toba, au kwenda kusikiliza sio mahubiri, mkutano. Hakuna mtu anayeweza kujipeleka mwenyewe. Anayehusika ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana maombi yanatengeneza ndoano inayotupwa au inayopeleka msukumo wa Mungu Roho Mtakatifu kuweza kushughulika na mtu. Mtu anajikuta mwingine anaota ndoto inayohusiana maeneo na wokovu au inayohusiana na majanga fulani yenye vitisho kwamba sasa unakwenda kuangamia, umedumbukia kwenye shimo ndio hautatoka tena. Kwa hiyo anatoka pale anaweweseka na mpaka anatamani sasa, anasikia anaambiwa habari za wokovu, hapo hapo anaamua. Kumbe kilichotengenezwa pale ni Roho Mtakatifu amekutengenezea mvuto moyoni mwako wa kukufanya uone uthamani wa wokovu. Kwa hiyo anasema hakuna mtu ajaye kwangu asipovutwa. Na ndio maana unapaswa kuomba kabla ya kwenda kushuhudia. Na baada ya kushuhudia unamuombea tena yule mtu kupitia yale ambayo ameyapokea, iwe ameokoka iwe hajaamua kuokoka. Kwa hiyo yale yaliyotokea unaomba tena. Hiyo ni kanuni moja kubwa ya kwanza. Kanuni ya pili ni kutumia maneno ya kweli. Maneno ya kweli. Mithali sura ya 25, maneno ya kweli. Wako watu wanatumia maneno ya uongo ili kusudi kumfanya mtu aweze kuona labda wokovu ni wa muhimu kwake. Hapo utakuwa unafanya kazi ya shetani, kwamba shetani na Mungu washikane mkono kwenda kumuokoa mtu, kumleta mtu kutoka kwenye dhambi. Uongo hautakiwi kutumika kwenye kweli ya Mungu yoyote, kupambiliza chochote. Unatakiwa kuzungumza kitu cha kweli. Mithali 25 mstari wa 14 anasema, kama mawingu na upepo pasipo na mvua, ndivyo alivyo yeye ajisifiaye karama kwa uongo. Ajisifiaye karama kwa uongo. Namkumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa anashuhudia, anapoanza kuzungumza na mtu anamwambia, Mungu amenitumia sana kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ni uongo, ili yule mtu apate vitisho, aone kwamba kumbe huyu ni mtu maarufu, alafu asikie aone kumbe haya ni mambo ya maana kabisa, kumbe na nini. Uongo hauwezi kuleta uzao wa kimungu. Lieleze neno la Mungu linajitosheleza katika ukweli wake. Mweleze mtu ameze, atapike, akatae, akubali, lakini mtu ajue ukweli wa neno la Mungu, kwamba Mungu ametoa ahadi hizi na hizi, neno lake linasema hivi na hivi. Usitumie vitu vya kumvuta tu mtu kwamba tu ndani tu ya kuna ya wokovu nini, ni mteremko tu. Kwa Mungu tu ni tambarare tu, kwenye wokovu tu ni tambarare. Kuna milima na mabonde, kuna majaribu, kuna mapito. Mtu anashawishiwa kuonyesha kwamba haya na haya ndio yapo tu kwenye wokovu. Alafu anapoingia anakutana na vita vya kiroho, anakutana hivi, anaona kumbe nilidanganywa, kumbe nilikosea.
Wajue unapookoka umetangaza vita na shetani. Shetani hafurahi kukuacha. Mtu apewe ile kweli ya Mungu. Hiyo ni kanuni ya pili. Unapoliwakilisha neno, zungumza ukweli wa neno la Mungu, ujitegemee. Cha tatu, shuhudia kwa imani. Isaya 55 na ule mstari wa 10 hadi wa 11. Shuhudia kwa imani. Tunaposema imani, inamaanisha ya kwamba neno la Mungu linazungumza nini kuhusiana na matokeo ya huo ujumbe. Kwa hiyo amini matokeo yaliyomo ndani ya huo ujumbe ulioubeba. Mungu anasema hivi katika Isaya 55 mstari wa 10 na wa 11, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo wewe umeubeba ujumbe wa mfalme, amini matokeo ya huo ujumbe ulioubeba, kwamba kuna ukombozi. Huo ujumbe una uponyaji. Unamweleza mtu Yesu anaponya. Amini Yesu anaponya, muombee. Kuamini kwako kutazalisha nguvu ya Mungu ndani ya yule mtu. Kutokuamini kwako kutaizuia nguvu ya Mungu ya utendaji kwa yule mtu. Kwa hiyo kuamini kwako kwa ule ujumbe ulioubeba kunaleta matokeo. Amini mvua inaponyesha. Mungu ametoa mifano kwamba hawezi kunyeshea ardhi alafu pasio na matokeo. Lazima miche itachipuka, lazima waopanda nani watapata chakula. Kwa hiyo ndivyo anavyosema kwamba neno langu ninapolituma, nimekukabidhi, unalipeleka kwa mtu kumweleza kwamba hili neno ni uzima, ndani ya Yesu kuna wokovu, kuna uponyaji. Amini, matokeo yake lazima yatakuwepo. Katika Waebrania anasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, Waebrania 10:38. Lakini akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa nini? Kwa sababu unauzuia utendaji wa Mungu. Mungu anatenda kazi kupitia imani. Ndio maana watu waliokuwa wanawaponya Yesu walikuwa wanawaambia imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Ina maana wasingeamini wasingeliponya. Kwa hiyo walipoamini tu pakawa na matokeo chanya. Kwa hiyo lazima kuamini. Walipomwendea wakati yule mtoto aliyekuwa na kifafa kinamtupa kwenye moto, mara si maji na nini, mbona sisi hatukuweza kufanya? Akawaambia mkiwa na chembe ya kiasi cha ngano cha imani, mtauambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Kwa hiyo lazima kuamini neno la Mungu, sio kushuhudia kwa sababu ya kutimiza wajibu tu. Basi tu angalau paweke tu orodha tu ya watu wameshuhudiwa. Amini matokeo ya ushuhudiaji, nini kilichoko ndani yake. Lazima uzima, uponyaji, wokovu utaingia kwenye mioyo ya watu. Ukisoma Warumi, sura Luka sura ya 8 na ule mstari wa 14, anasema mstari wa 12, anasema Ibilisi huliondoa hilo neno mioyoni mwao wasije wakaamini na kuokoka. Maana anajua wakiamini tu wataokoka. Kwa hiyo anacheza nao na kuwawekea mashaka. Hii haiwezekani, utaokoka wiki ijayo hivi na hivi. Kwa hiyo anacheza nao. Kwa hiyo anajua wakiamini, mtu akiamini tu lazima aokoke. Akiamini lazima aokoke. Kwa hiyo anashughulika nao kuingiza hofu, kuingiza mashaka. Sasa na ndio maana wale watendaji, wale wahudumu wanaposimama katika imani, wanambeba yule dhaifu. Anaingia katika kubebwa mgongoni, amewekwa begani, amebebwa. Maanake mtoto mchanga hawezi kujilinda, analindwa na watu wazima kiroho, wanamlinda ili aweze kushinda. Namba 4, kanuni nyingine ya 4 ni ujasiri. Ujasiri. Unaposhuhudia, unapopeleka hizi habari za Yesu, Lazima uonyeshe ujasiri unaosomeka. Ujasiri. Imani inaweza ikawa ya ndani, lakini ujasiri lazima usomeke. Lazima usomeke ujasiri. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, anasema walipoona ujasiri wao. Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 13, anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo kilichowafanya ile jamii itambue, waliona ujasiri wao, wanavyojiamini, ukakamavu wao, wakaona hawa sio kwamba wana kitu cha kawaida, wana kitu cha ajabu, cha thamani. Kwa nini wanajiamini namna hii? Waliona ujasiri wao. Katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 anasema msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu. Maana una thawabu. Msiutupe ujasiri wenu. Kwa hiyo ujasiri unahitajika kwenye kufanya kazi ya Mungu. Wale vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego katika Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 17 hadi wa 19. Walionyesha ujasiri mbele ya mfalme aliyekuwa anatawala ulimwengu mzima, Dora. Walipoonyesha ule ujasiri, wanamwambia mfalme, sisi hatuko tayari kutii amri yako ya kuabudu sanamu uliyoitengeneza. Kama ni huo moto, Mungu wetu anaweza kutuokoa na huo moto na anaweza kutuokoa na mkono wako. Yaani maana yake ni kwamba hata kama sio huo moto, basi ukatumia njia nyingine yoyote, iwe ni panga, iwe ni bunduki, yaani chochote kinachotoka katika mamlaka yako, mkono wako, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Kama si hivyo, hatuko tayari kuteke. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba walipoongea kwa ule ujasiri namna hiyo, yule mfalme alipoona vijana wadogo tangu ameanza kutawala mpaka anatawala dunia nzima, hajawahi kuona majibu ya namna hiyo. Biblia inasema kwamba sura yake ilibadilika. Alichanganyikiwa, sura yake ilibadilika, ghadhabu yake ilipanda, akasema chocheni ule moto mara 7. Wakachochea mara 7. Wale vijana wanachukuliwa kwenda kutupwa ndani. Maaskari waliotumika wote kuwatupa ndani. Hakuna askari aliyepona hata mmoja. Wote walivutwa na ule moto kama sumaku ndani ya moto. Wale vijana wametupwa, wameangukia kule ndani, kamba zimekatika, wanatembea kwenye ule moto. Wanatembea tu kwenye ule moto. Wakaonekana watu wanne. Yesu naye akajitokeza ndani yao. Ni kwa sababu waliongea maneno ya ujasiri. Yeremia 1 mstari wa 17. Usipotumia ujasiri, Mungu anasema nini? Yeremia 1 mstari wa 17. Anamwambia Yeremia, wakati Yeremia amesema mimi ni mtoto, Mungu anamuita Yeremia anajiona ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme mimi ni mtoto, nitakutuma kila mahali utakapokwenda. Mstari wa 17 anamwambia kwamba ukifadhaika mbele yao hao nao kutuma, ukaenda kuwashuhudia huku unanyonga nyonga mikono, unajua bosi Yesu anakupenda, Yesu Yesu. Ukianza kujinyonga nyonga mbele yao, ukifadhaika mbele yao, anasema nitakufadhaisha wewe mbele yao, kwa sababu hujatumia ujasiri. Tumia ujasiri kuongea. Unapoondoka pale, ile taswira inabaki kwenye moyo yule mtu. Kila akikukumbuka, kila akikumbuka ulipofika, yale mahubiri yote yanarudi, yanapiga kengele ndani yake. Lakini ukijirendemsha, ukijidhoofisha, umeua ile nguvu ya ule ujumbe. Ongea kwa ujasiri, onyesha unajua unachokizungumza. Namba 5, onyesha upendo. Onyesha upendo. Katika Yohana 3 mstari wa 16 Mungu anasema alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Kwa hiyo kabla ya kumtoa mwanae, anasema aliupenda ulimwengu.
Kwa hiyo upendo unahusika katika kuwaleta watu kwa Yesu. Watu wamevamiwa, watu wameonewa, watu hawawezi kujinasua. Moyo wako uwapende watu. Ndio maana adui anajaribu kutumia kuleta vitu vichafu kwa maana ya matusi na chochote kile, ili kusudi akutengenezee chuki ya kumchukia yule mtu, ya kumuona yule mtu afurahi na nini, ili afadhali ningefia huko mbalimbali. Kwa hiyo anajaribu kutupia vitu, lakini kama moyo wako umejaa amani, ule upendo utatamaraki pale. Utakuwa tayari kuzungumza lile neno la kimungu kwa moyo wa upendo na kujua huyu mtu ameonewa, amevamiwa. Utamueleza habari nzuri za Yesu, yule mtu atabadilika. Nakumbuka kipindi fulani nilipewa nafasi ya uhasibu kwenye hoteli moja ya rafiki yangu, alikuwa miaka ya nyuma nyuma sana kule kwenye 80 na kitu huko. Sasa nikiwa ndio pale, ilikuwa pale Tarime, hoteli moja Jamaica Inn. Kwa hiyo nikiwa pale ndio keshia na kusanya fedha na kutoa pia maelekezo. Ilikuwa ni hoteli ilikuwa na wafanyakazi 11. Sasa mtu mmoja alikuwa ni meneja wa National Milling. Alikuwa ni pande la baba mrefu sana. Sasa kila anapoingia pale hotelini anaweza akala chakula alafu akatukana. Anatukana matusi, nikisema huyu ni baba mtu mzima kabisa, matusi ya nguoni, ni mtu mzima anatukana, alafu anasukuma chakula huko, anasema ni chakula gani hili? Kumbe alikuwa ananitafuta mimi. Ananitafuta mimi, sikuelewa. Lakini kwa sababu moyo wangu uko mbele za Bwana, najua anachokifanya kukabiliana na watu wa aina wa namna zote. Mimi nikawa namjibu vizuri, atatukana tu, anatoka mara nyingine na nje kabisa. Sasa baada ya imechukua karibia mwezi mzima, siku moja alikuja akaongea maneno ya ajabu ambayo hata nilibaki nimekodoa macho nashindwa kuelewa mahesabu ya somo hilo. Yule baba aliniambia, mimi nilikuwa na kupima, nilitaka kujua juu ya wokovu wako, kwamba mnavyosema mmeokoka, yote ile nilikuwa nayafanya sio kwamba nilikuwa nayafanya nikiwa sijui, nilikuwa nayafanya kwa makusudi. Nilishangaa mno. Yule mtu tangu siku hiyo akiingia anaongea vizuri, anashukuru. Nikashangaa kwa sababu tangu huko nyuma alikuwa hajawahi kuongea lugha za namna hiyo. Kumbe alikuwa anatafuta kupima wokovu wa mtu, wa watu. Sasa ndivyo ilivyo, moyo wako ukoje juu ya huduma hii na upendo wako kwa Mungu? Kuna watu wanaamua kutukana makusudi. Kuna watu utakutana nao. Ndio maana Yesu anasema kwamba nawatuma kama wanakondoo katikati ya mbwa mwitu. Ile Luka sura ya 10 mstari wa 2 na wa 3. Nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo tutakutana na mbwa mwitu. Majibu yatakuwa ya ajabu. Jinsi gani kama kondoo utakuwa na lugha za kimungu. Mithali 15 mstari wa kwanza anasema jawabu la upole, jibu la upole linabadilisha, linatoa majibu, linabadilisha hasira ya mtu. Jibu la upole. Kwa hiyo lugha yako inafanana na nini? Katika Marko sura ya 10 hapa tusome maneno haya Yesu aliyazungumza. Marko sura ya 10 na ule mstari wa 10 na wa 21 na wa 22. Uone jinsi Yesu alivyotumia upendo kwa huyu mtu. Anasema Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Huyu alikuwa ni mwanasheria. Alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, Afanye nini ili aurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema nazijua. Usizini, usiibe. Akataja haya yote, kusoma pale mstari ule pale juu. Akasema yote nimeyashika tangu utoto wangu. Tangu utoto wangu nimeyashika. Maana yake siyafanyi. Na kama kuna mmoja wapo alikuwa analifanya, Yesu angemwambia mbona wewe bado ni mzinzi? Mbona wewe bado ni mwizi? Mbona bado? Yote alikuwa ameyashika. Akamwambia umepungukiwa na moja sasa. Lipi hilo? Kwanza kabla ya kumwambia umepungukiwa na moja, kwanza Biblia inasema kwamba alimpenda, alafu ndio akamwambia umepungukiwa na neno moja. Ule mstari wa 21 unaona anasema hivi, anaanza anasema hivi. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia umepungukiwa na neno moja. Kwa hiyo upendo ukatangulia kutoa tamko. Umepungukiwa na neno moja, kauza ulivyo navyo uwape maskini. Akaanza kuangalia moyo wake umelala juu ya mali. Moyo umelala, niuze mali zangu hivi nipate hasara hii hivi. Akaanza akasema afadhali niende jehanamu tu. Akaamua kuondoka, afadhali niende jehanamu na mali zake. Kwa hiyo akawa tayari aende jehanamu. Akakataa njia ya kwenda mbinguni. Akaikataa. Lakini Yesu alimpenda ndio akampa majibu. Kwa hiyo upendo ni moja katika kanuni ya kuwaleta watu kwa Yesu. Namba 6, uwe na lengo. Uwe na lengo. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 anazungumza habari ya lengo. Mtume Paulo anatufundisha kwa matendo jinsi alivyokuwa na lengo. Lengo lako ni nini katika kupeleka Injili? Una lengo au ni bora liende, ni ili mradi ifanyike? Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19 hadi wa 23 anasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19 hadi wa 23. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote. Kwa nini? Ili nipate watu wengi zaidi. Hilo ndio lengo, ili nipate watu wengi zaidi. Kwa hiyo lengo ni ili. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili niwapate Wayahudi. Ili inawakilisha lengo. Lengo langu ni wapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria, nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Ili kwa wale wasio na sheria, nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nipate kuokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kuishiriki pamoja na wengine. Kwa hiyo neno ili linawakilisha lile lengo la kupeleka hiyo Injili. Kwa nini unaipeleka hiyo Injili? Anasema nilipokwenda kwa watu wa sheria nalijifanya kama sina sheria. Alipokwenda kwa watu washika sheria, oh, sisi hatuli sungura, sio hatuli nguruwe, sio na nini, naye alijifanya kama na mimi sili. Maana kama atakula maana yake ni kwamba hawatamsikiliza injili yake. Alipoenda si kwa Wamasai, akuta kwamba hao kuvaa suti utadharaulika, utakuona wewe kama ni haufai, akajifanya na yeye kuvaa rubega na nini, akavaa nguo za Kimasai na sijui na viatu na nini, akajifanya ili awapate Wamasai wengi. Kwa hiyo alikwenda kwa watu wengi, kwa watu wa namna zao. Hakujifanyisha kwenye dhambi, lakini kwa mambo yote ya kijamii alijifanya, akajishusha ili awapate watu. Siku moja wakati nimeingia kwenye huduma, mara nyingi ushuhuda huu nimekuwa nikiuzungumza sana ninapozungumza habari ya somo hili. Ilikuwa mwaka 86. Nimekwenda mpakani mwa Tanzania na Kenya, panaitwa Kogaja. Nikakuta kuna mchezo wa mpira. Na sekondari, shule ya msingi kote nilikuwa nacheza sana mpira. Tangu nikiwa shule ya msingi darasa la 3 nilikuwa napata namba ya kuchezea timu ya shule.
Nimeingia tu sekondari, ile kuingia tu nikiwa form 1 tayari nachezea timu ya shule. Nilikuwa tayari nimeshapata uwezo na ujuzi wa kutosha kucheza mpira. Sasa nimeingia katika kwenda kufungua kanisa. Eneo nililofika hakuna anayenifahamu hata mmoja. Nimeenda nimetafuta maeneo ya mapango, mahali pa kuweka nguo zangu nitakapokuwa naweka na vitabu vyangu, niwe nalala kwenye mapango, alafu na niombe darasa la shule ya msingi. Wakati huo injili au ufunguzi wa makanisa ilikuwa ni mashuleni tu. Makanisa yetu tulikuwa tuna majengo. Tulikuwa tunatumia mashule tu za misingi hasa kuwekeza kuweka makanisa. Kwa hiyo mfahamu zote zikawa ni hizo. Nimekwenda, nimeangaza eneo, nimetafuta vifaa vyangu, nguo zangu na nimeziacha mahali. Sasa jioni yake kuna mechi ya Watanzania na Wakenya. Wanacheza mashindano ya timu za mataifa ya kutoka Kenya pamoja na Tanzania. Na mimi nimefika ni mgeni. Watanzania hawanifahamu kama ni mwenzao. Wakenya nao pale nao ni mgeni, nao hawanifahamu. Nimevaa majezi yangu, nilikuwa na stocking zangu, nimevaa stocking zangu za njano na jezi zangu za njano zote, nilikuwa wakati huo ndio upenzi sijui wa Yanga na nini. Kwa hiyo nimetrot pale uwanjani, nimetrot pale uwanjani wase. Sasa timu zote mbili hawajui huyu ni huyu, wanafikiri ni wa kule, wengine wanafikiri ni wa huku. Baada sasa mpira sasa ndio unataka kuanza, nimeshaonyesha pale na mazoezi pale pale, unafanya mazoezi pale yanayoonyesha kwamba huyu ni mtu wa tofauti. Nikaenda upande wa Tanzania nikawaambia mimi ni Mtanzania, naomba nitetee timu yangu. Haraka sana wakaniuliza kwamba utacheza namba ngapi? Nikawaambia center half namba 5. Kwa sababu nilikuwa na uwezo kucheza namba nyingi kuanzia golikipa mpaka namba za mbele za katikati, nilikuwa na uwezo wa kucheza namba nyingi. Na kila nilipokuwa nacheza kwenye timu yangu nilipokuwa nacheza, yani haiwezi kama kuna goli moja ambalo limefungwa basi maana yake hilo nitakuwa nimefunga mimi. Kama kuna goli la moja la timu iliyofungwa maana yake hilo litakuwa ni la kwangu nimefunga. Hiyo ndio ilikuwa ndio nisema kama ilikuwa ni kanuni katika uchezaji wangu wa mpira. Kwa hiyo nilikuwa na staili nyingi. Nikiwa golikipa, nikikaa golini nina uwezo wa kudaka mpira alafu nikaurusha kama vile umenitereza, alafu nikatanguliza miguu nikamwekea mtu kama ni tumboni au miguuni, huyo mtu hawezi kuendelea kucheza mpira tena. Kwa hiyo nilikuwa na ujuzi wa namna nyingi hata wa kumtoa mtu nje ya uwanja. Sasa nilipocheza ile namba 5 tayari nimeshapewa mpira, golikipa amenirushia wa timu ya kwangu, nimeuweka chini, nikaanza kupiga danadana, nikaweka chest, napiga huku, napiga huku, napiga. Sasa wote wananishangaa. Nilivyoweka chini mpira nikaanza kuchenga. Kuanza kuchenga, nilimchenga kuanzia katikati ya goli kwangu mpaka nikaenda kumchenga mcheza kipa wa Kenya. Nikampiga chenga alafu nafunga hivi goli. Yaani mpaka wa Kenya wenyewe walishangilia, wamefungwa uwanjani wanashangilia. Na kuambia kweli mbele za Mungu kabisa walishangilia. Sasa Roho Mtakatifu alinipa ruhusa kwamba fanya kituko hiki, fanya mchezo huu, alafu hao wachezaji wa timu yako watakutafuta mahali ulipo. Nilicheza kama dakika 15 tu, alafu nikatoka uwanjani. Nikaenda kwenye eneo ambalo nilikuwa nimefikia. Mwalimu mkuu msaidizi wa shule ya msingi ya Kogaja alikuwa ameniruhusu niende nifikie nilale nyumbani kwake. Kwa hiyo nikawaambia mahali nilipofikia. Mpira umeisha tu, wachezaji wale walikuja kunitafuta nilipofikia. Ndani hao wachezaji na ndani ya hiyo wiki moja waliokoka watu 11. Mmoja wapo ni huyu kijana ambaye ni mchungaji ambaye alikuja kuhamasisha manunuzi ya ile gari kwa huyu nani Deus Odero ambaye mlinichangia kununua ile gari ile Kluger. Deus Odero aliokoka katika wiki hiyo. Kuna Sospita Ogenga ambao wote ni wachungaji, wako watano mpaka sasa hivi ni wachungaji ambao waliokoka kwenye wiki hiyo hiyo, wote ni wachungaji mpaka sasa hivi ninapoongea. Wengine ni viongozi, wengine ndio askofu si wa jimbo la Singida, wengine wako si Dodoma, wengine si wako Mwanza, wengine wapi si Mara. Wapi? Kwa nini nilitumia kanuni hii ambayo Paulo anaisema kwamba unajifanya kitu fulani ili kuwapata watu.
Lengo langu haikuwa kucheza mpira, sikuenda kwa ajili ya kucheza mpira, lakini kwa sababu ya kuwapata wale watu ilibidi niingie kujifanya tayari mimi ni mwanamichezo, ni mpenzi wa michezo, ili kuwapata wale watu. Kwa hiyo kuna njia za kuwapata watu ambazo hapa tunatakiwa tuwe na lengo. Lengo lako ni nini unapoipeleka ile injili? Lazima kuwe na lengo. Kitu kingine kinachofuata cha saba ni anzia Yerusalemu. Matendo 1 mstari ule wa 8. Anzia Yerusalemu. Anzia Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Ni mahali ambapo unaweza kuwapata watu katika wepesi zaidi. Wanafunzi unaosoma nao ni Yerusalemu yako. Majirani zako ni Yerusalemu yako. Mitaani kwako na kutoka kanisani kwako unakoabudu, maeneo unaweza kufika, wale ni Yerusalemu wa kwako. Kabla hujafika Mbeya, hujafika sijui Dar es Salaam, hujafika wapi, kuna watu ambao unaweza ukawafikia walio katika hali ya ujirani. Yesu akasema anzia Yerusalemu. Anzia Yerusalemu kuipeleka habari njema. Ukisoma katika Marko, yule mtu aliyekuwa kwenye Marko ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 20, yule aliyekuwa na mapepo Mgerasi, amekaa amefungwa kwenye makaburi pale, amefunga, anajikatakata, amelala mle mle, hatoki mle, amefungwa pingu kwenye magereza, lakini hakuna gereza lilomshika. Mara baada ya kuponywa na Yesu, kuokolewa, Yesu anamwambia kaanzie Yerusalemu. Nenda kwa watu wa kwenu wanayekufahamu, anza kuwashuhudia mambo gani Yesu amekutendea. Yule mtu akaanza kushuhudia, hajui maandiko, hajui chochote, akaanza kuwashuhudia. Jamani, mnajua oh, hivi na hivi. Akaanza kueleza jinsi wanavyomfahamu na jinsi alivyobadilika. Lile badiliko lilonalo hilo tayari linatosha kuliwakilisha mbele za watu, na wakajua ulikuwa unavuta sigara sana. Yaani ilikuwa ipiti kila dakika ni sigara mdomoni, lakini kitu gani kimekufanya umeweza kushinda? Kwa hiyo nguvu hiyo kufanya kushinda, unaweza ukashuhudia hata kama hujui maandiko. Kwa hiyo anzia Yerusalemu. Namba 8, kwa wale ambao tafiti, ukiona ugumu, tafiti tatizo ni nini? Tafiti tatizo ni nini ukiona ugumu. Mara nyingine unamshuhudia mtu, unamwambia sasa amua kuokoka. Yule mtu anasema bado, bado, hapana, hapana, mimi nitaamua tu. Tafiti tatizo ni nini? Ugumu ni nini? Kuna watu wanaofikiria kwamba anasubiri Pasaka ndio ataokoka. Anasubiri, ameshasikia kwamba watu waliokokaga, mtu aliokokaga Christmas, anasubiri ifike Christmas ndio aokoke. Kuna nini? Au mwingine alishaongozwa sala ya toba, alafu amerudi nyuma, ameacha wokovu hata kuendelea, na ameshaambiwa kwamba ukishaacha wokovu, ukisharudi nyuma, hakuna msamaha tena. Kwa hiyo hazungumzi, lakini tu anakataa tu. Kumbe kuna ugumu fulani, kuna kitu ambacho kimemfunga, adui amemdanganya. Kwa hiyo ukishajua ule ugumu, basi utatoa majibu. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuja na familia yake na mke wake, walitoka Uingereza. Walikuwa wamekuja kuanzisha dhehebu hapa Tanzania lenye maimani ya ajabu ajabu. Sasa mimi nikawasikiliza, wakaanza kunihubiri. Nilichokifanya ni kuendelea kuuliza tu maswali na kusikiliza. Walinihubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani wananihubiri tu, mimi ni kuuliza tu maswali tu, kuuliza tu sasa hivi inakueje, inakueje? Nilichokifanya ni kutafuta kujua mizizi yao imesimamia wapi. Nilipojua kila kitu kwamba sasa ikitokea nimeacha imani nitafanyaje, nitarudije, na nilivyojua kila kitu, nikaanza kuchukua mzizi wa kwanza na kuanza kuukata. Mzizi unaofuata nikaanza kukata. Mihimili yote ambayo ndiyo misingi ya kiimani yao. Kuja kufika ndani haikuchukua hata saa nzima. Waliinua mikono na kujikabidhi kwa Yesu, na ile imani haikuanzishwa tena Tanzania, ndio ilikuwa imefia pale pale. Wale watu waliamua kuokoka. Kwa hiyo mara nyingine kwa mtu ambaye mtaonana naye, Ukimwachia mtu akuhubiri ambaye mko ndani ya basi na ukishuka mnaachana, basi maana yake utaishia wewe umehubiriwa. Lakini kwa mtu ambaye ni jirani yako, ni Yerusalemu yako, ni mtu ambaye mwachie ujue kila kitu kinachomsibu ni nini, kitu gani kinachomfunga, msikilize, alafu muulize maswali, alafu utaanza kushughulika na kila kitu ambacho ndio amekisimamia. Kwa hiyo hapo itakuwa ni rahisi kumsaidia huyo mtu kuliko mara nyingine tu ameanza huyu ni kama vile wale wabishi wa Kiyehova, si wa Kisabato, wana hakusikilizi ile na nani tu, yeye ameandaa jibu lake, ameandaa jibu lake. Sasa hao ni wale ambao wamesha katika upotofu wa hizo imani zao, lakini wewe tafiti tatizo hilo. La nane. La tisa ambalo ni la mwisho lina ABC. A, ajue amepotea. Maana yake mthibitishie katika mafafanuzi yako ajijue amepotea. Wako watu ambao wamejitengenezea haki za kwenye dini, amezaliwa kwenye dini, anafanya hivi na hivi, kama Yesu alivyoongea na yule mtu anaonekana ameshika sheria zote. Kwa hiyo Yesu akamsababisha ajijue amepotea. Ajijue amepotea, maana yake kuna kitu kimepungua ndani yake. Hiyo ni A. B, ajue liko jawabu. Usimwache hivi hivi, ajue liko jawabu. Unaweza ukamfanya ajijue, alafu ukamwacha ni kama vile umetwanga mpunga kwenye kinu, alafu umeuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo haujapeta kuweza kutenganisha pumba ni zipi, mchele ni upi, ili uweze kulika. Kwa hiyo ajue liko jawabu. C, apewe nafasi ya kutubu. Asiachwe hivyo hivyo, apewe nafasi ya kutubu, hata kama ni barabarani. Kama yeye yuko tayari kuokoka, wewe usione aibu. Popote pale muongoze sala ya toba. Nimewaongoza sala ya toba watu ndani ya meli. Meli inakwenda, tuko ndani ya maji. Nimeongoza sala ya toba watu wengi ndani ya meli, wengi. Ndani ya treni nimeongoza sala ya toba wengi. Ndani ya mabasi wengi. Ndani ya safari za miguu, njia za miguu wengi. Ndani ya ndege mara moja. Kuna binti moja nakumbuka tulikaa naye, amekaa mkono wangu wa kushoto kwenye kiti cha ndege, mimi niko hapa. Akaweka mkono kwenye paja langu. Basi nikamtazama nikatabasamu. Akajua tayari nimepata. Nikaanza kuongea naye hatua kwa hatua, taratibu. Nikaona anatoa mkono mwenyewe. Tumefika tu katikati, tuko ndani ya mawingu kabisa, hata huku chini hauoni. Namuuliza, uko tayari kumpa Yesu maisha yako? Niko tayari. Nikamuongoza sala ya toba, tuko angani huko. Yesu angekuja hapo, basi aliondoka mwenye dhambi, ange tayari anaingia moja kwa moja mbinguni. Yule dada alimpa Yesu maisha yake akaokoka tukiwa angani kwenye ndege. Kwa hiyo muongoze mtu, iwe ni sokoni, katikati ya wapi, maadamu yeye yuko tayari, haoni aibu, yuko tayari kuokoka, muongoze sala ya toba. Mara nyingine unaweza ukamwacha, Ibilisi anaona huyu sasa anataka kuokoka. Baada pale nani anamnyongea pale pale, anamuua. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuokoka, usimwache. Muombee ampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi. Haleluya. Hebu funika macho yako sasa tuweze kumshukuru Mungu na kuingia moja kwa moja kazini. Jioni yake tutakuwa na kipindi pia kizuri, usikose. Tunajiandaa pia kwa ajili ya kesho Jumatatu, vijana wote tutakutanika mahali hapa. Jioni yake saa 10:30 tutawaleta watu, tutawakaribisha kwa ajili ya semina itakayoanza pia hiyo jioni. Kwaya ya Yerusalemu wataimba, kwaya ya vijana wataimba. Jumanne ni siku ya kina mama. Tutakutana mahali hapa saa 3 asubuhi. Tutakwenda tena mitaani kushuhudia. Mchana tutarudi kwa ajili ya chakula. Kwa wale ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kupata chakula, basi 1100.